Haleluya.
Mungu hazihakiwi. Yaani kuhubiria watu kunywa pombe sio dhambi. Kuona wake wengi sio dhambi.
Tunywe pombe, tunywe pombe jamani, tunywe pombe.
Oh, Mungu hazihakiwi, hiki unachokipanda utakivuna.
Ni tiba. Pombe ni tiba ya magonjwa yote. Yesu ndio ametupa.
Haya, utahukumiwa.
Yesu ndio ametupa.
Na kanisa letu sisi hapa hatupigi nyimbo za gospel, wanasema gospel. Mimi naamini zile nyimbo za gospel sio za Mungu. Mimi naamini nyimbo za Mungu ni nyimbo za kina Diamond. Naamini nyimbo za Mungu ni nyimbo za kina Alikiba. Naamini nyimbo za Mungu ni nyimbo za kina Papa Wemba. Zile ndio nyimbo za Mungu kwa sababu wanazungumzia mapenzi. Na mapenzi, maisha bila mapenzi hakuna maisha. Ukisoma wimbo wa Bora 7 inazungumzia mapenzi. Kwanza mlango wa 7 mstari wa kwanza soma hata mpaka wa 10 inazungumzia mapenzi. Mapenzi. Wimbo wa Bora mstari wa 6 mpaka wa 10 na ngapi inazungumzia mapenzi. Kwa hiyo nyimbo za mapenzi ndio nyimbo bora. Kama mimi nabii napenda sana nyimbo hizo, napenda sana hao wasanii hawa na wananikosha sana mambo wanayofanya. Usigeli huyu ni mke na wanapatana, tunaishi vizuri. Kwa hiyo naomba hata wewe ulipo, kama una usigeli, naomba ndugu yangu mtafune upate baraka, ili ujue usigeli ni mke, na ili wewe kama umefikia katika haraka haraka, ili kwamba ujue kabisa nabii anatafuna usigeli, ngoja nakula mate kwa kula mate kwa maana mapenzi ndo siri. Mapenzi ndio yameteka dunia. Kwa hiyo lazima mwanaume uwe na mapenzi unayaweza, na uwe lazima na wanawake wazuri wazuri. Njoo na wewe. Ngoja niwe vyombo kidogo. Hii nafasi kubwa sana. Leo hii tuna tukio kubwa sana. Mke wangu akiniunganisha, akinitongozea Wema Sepetu ili nipate kumpata, ili kanisa langu lisonge mbele, shule ile ni nyota inang'aa. Kwa hiyo bwana, mke wangu bwana, naomba mwambie mwanamke mwenzio bwana kwamba mimi bwana, mimi namtafuta, mimi namhitaji bwana ili awe mke wangu. Hebu bwana, hebu mke wangu, hebu mwambie mwanamke mwenzio.
Ni kama hivyo nabii anaposema kweli. Ni kama hivyo anaposema nabii ni kweli. Anasema anakupenda sana. Hata mimi vile vile kama mwanamke mwenzio nakupenda sana jinsi ulivyo. Kwanza ni mzuri, una shape nzuri, yaani hata katika mambo ya Kiafrika hapa, yaani na wewe unaongoza uzuri. Kwa hiyo ninachokuomba na unaomba usikie sauti yangu, usikie kilio changu, ili usikie kwamba nakwambia uwe mke mwenzangu, hata ukubali kuja kuishi na Nabii Tito. Na Nabii Tito huyu kwa watu wengine wasiofahamu wanasema sio nabii, lakini kwa mimi naishi naye najua huyu ni nabii wa kweli.
Hata mimi nabii Tito niko mwenyewe. Biblia inasema watakuja manabii wa uongo wengi. Hata mimi nabii na kunywa pombe ni peke yangu. Kwa mimi sio uongo bwana. Mimi sio uongo. Sasa uongo itakuwa mimi mnagonga vyombo. Kuna nabii gani anagonga vyombo kama mimi?